Kulikuwa na vikwazo vingi, timu zilikuwa ni nyingi, lakini hatimaye kwa kweli mmeweka heshima kubwa kwa Wazanzibari. Sisi tunaendelea kuwapongeza na tunawaambia tuko pamoja, na sisi sote tumefurahi sana kwa kweli. Kazi mlioifanya ni kubwa mno, ni ya kihistoria, lakini pia imeendelea kuweka heshima yetu kama Wazanzibari. Mmemheshimisha Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi. Kazi anayoifanya kwenye suala la michezo ni kubwa sana. Anaboresha, anajaribu kuweka kila kinachowezekana ikiwemo miundombinu ili kuhakikisha kuwa michezo Zanzibar inakuwa vizuri.
Cheo changu ni rais wa Mlandege Football Club ambayo ni mbingwa wa Mapinduzi Cup mara ya mbili mfululizo, mara mbili mfululizo, hajawahi kutokezea ndani ya hii Zanzibar kuchukua ubingwa mara mbili mfululizo. Na nashukuru, sio jitihada zangu, ni jitihada za Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunamuona anafanya jitihada. Sisi nani tukae nyuma tusifanye jitihada? Lazima tumwakilishe kila sehemu. Mapinduzi oye!
Timu ya Mlandege wametupatia ubingwa wa Zanzibar kama Zanzibar, hakuna Pemba la hapa Zanzibar kama Zanzibar. Mlandege damu, tumetoka Chake Chake, tumelifuata airport kupokea mzigo wetu. Tunawashukuru wote wa Mlandege wametupatia zawadi hii. Nadhani ingeenda sehemu nyingine tungekosa furaha kama hii. Tunashukuru Mungu kupata furaha kama hii. Wote wa Pemba na Unguja ni Zanzibar moja. Mlandege oye!
Ya leo kuamka na mapokezi haya. Kwa hiyo pia shukrani za pili tuzipeleke kwa viongozi wa Mlandege kwa kushirikiana na serikali kulileta hili kombe Pemba, kisiwa cha Pemba leo. Na pia tunamshukuru mkuu wa mkoa kwa kutupa usalama kamili, kwa kutujalia kutupa ulinzi toka airport mpaka Gombani Stadium hapa.
Kwa jina naitwa Sumaiya Seif Salum. Nimejisikia faraja sana kwa timu ya Mlandege kupata ushindi wetu huu na kuja nao kisiwani Pemba. Natoa shukurani kwa timu ya Mlandege pamoja na vijana wote waliokamilisha zoezi hili.